Naam, hawa ndio mashekhe wa kufuatwa, mashekhe wa kitariqa ndio mashekhe wa kufuatwa. Hawa mashekhe wengine hawa wasiyetambulika katika dunia hii, mashekhe hawa wa kimawahabi ambao wao wenyewe hawajitambui, afu unategemea uipeleke nafsi yako pale aile. Yani yeye mwenyewe hajielewi, hajijui, hajitambui, alafu unategemea ujisogeze pale akutengeneze. Yani yeye mwenyewe kujitengeneza anajishindwa, alafu sawa na mzazi ambaye yeye mwenyewe kujisafisha wakati sawa ameharibika hawezi, alafu unategemea akusafishe wewe, ni mtihani eh? Faya laita ashi, nakusudia yeye mwenyewe muhabi, roho mbaya, sawa, ana chuki, ana bughdhi, ana ria, sawa. Basi kila amradhi alqalbi, kila magonjwa ya nyoyo anayo, alafu unategemea uende pale upone. Never, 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 halipo hilo, halipo. Sikiliza, mashekhe wa kufuatwa ni hawa, kamithili Shekhe Abdul Qadir al-Jilani, wali wa Mwenyezi Mungu huyo, sawa. Sikiliza karama za Sheikh Abdul Qadir al-Jilani ili ufahamu kwamba alikuwa ni shekhe, sheikhun alhaqiqiya murshidun. Naam, annahu mara bimajlisihi hidaatun, siku moja alipokuwa amekaa kipanga akapita juu. Kipanga, si mnamfahamu? Naulizeni mawahabi, kipanga mnamfahamu? Fi yaumin shadidi rihi, katika siku ambayo palikuwa na upepo mkali, upepo unavuma, kipanga naye akapita.